Allah ni mwadilifu. Walipofanya watu wa Luti kapeleka maangamizi, walipofanya watu wa Nuhu kapeleka maangamizi, walipofanya wakakataa mikono yao wakaitia ndani ya ubaya watu wa Nabiullahi Salehe, Allah akahukumu vile vile. Na wakati wa Mtume Muhammad vile vile waliofanya ubaya, waliotangulia kwa ubaya ni hawa Mayahudi, na wao sasa Mwenyezi Mungu anawalipa vile vile. Kwa hivyo hii ni warning wale ambao na bado Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi watu wanne wakafanya kosa la namna moja halafu Allah akamhukumu mmoja. Kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu hakifanyi, kwa sababu ni mwadilifu. Kama wanne watastahili kifungo, watafungwa wote kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kuuawa, kama maangamizi, wataangamizwa wote, hakuna kitakachobaki, hakuna kitakachobaki. Kama ingekuwa ipo ruksa ya kuwa Allah si mwadilifu, basi wakati wa Luti asingemtia ndani ya maangamizo mke wake. Wakati wa Nuhu asingemtia Mwenyezi Mungu ndani ya angamiza mtoto wake. Lakini Allah ni mwadilifu. Kwa hivyo sasa yameanza, Mwenyezi Mungu ameanza na Uingereza na vile vile itafikwa na mabalaa. Umarekani ambao viongozi wake NATO hivi sasa mikono yao imeshajaa damu, haiangaliki tena, na wao wenyewe wanaona kwamba wanavyofanya ni sawa, na wao itakuwa zamu yao, na Ujerumani nao itakuwa na wengine wote. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu.